Hakuna ubishi, kila kitu kina zama zake. Hivi ndivyo ambavyo huwezi kuwasahau Ray pamoja na Steven Kanumba. Leo basi tuwakumbuke Ray na Kanumba jinsi walivyonogesha Bongo Movie. Miaka ya 2010 na kuendelea, Bongo Movie ndiyo ilishika kasi sana. Kama gari unaweza kusema ndio lilikuwa limewaka. Hivyo basi ni baada ya vijana wapiganaji Vincent Kigosi Ray na marehemu Steven Kanumba, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, walikuwa wameachana na ulimwengu wa maigizo na kuanza kuigiza filamu binafsi. Subscribe chaneli yetu kwa ajili ya kuendelea kupata facts mbalimbali kuhusu mambo mengi duniani. Hawa wawili wakitokea katika kundi la Kaole walikuwa wameshafanya filamu ya pamoja ya Johari chini ya kampuni ya Game First Quality ambayo waliitoa mwaka 2007. Kabla ya filamu hiyo, wengi tulikuwa tumewazoea kuwaona mastaa hao kupitia runinga ya ITV katika michezo kama Fukuto, Baragumu, Jahazi na mingineyo mengi. Wakabadili mfumo wa sanaa kutoka ule wa michezo ya kwenye runinga hadi kuhifadhi kwenye mikanda yani ya VHS. Hapa utakumbuka vizuri tulivyoteseka, jinsi ya kuifuta isingiwe na vumbi na mengineyo mengi ilitufanya tuweze kuipenda sebule. Upepo ukahamia huko na Watanzania wakawaelewa na kuwaunga mkono. Wakazalisha mikanda mingi, wakazalisha na kusambaza kupitia kwa kampuni ya Game First Quality ya Mtitu. Wakafanya projekti nyingi chini ya mwamvuli wa Mtitu ambazo ziliwaongezea umaarufu hususan kutokana na jinsi walivyokuwa wakiigiza pamoja na kutengeneza pacha ya aina yake. Ni kama vile Messi na Ronaldo. Si kwamba wakati huo hakukuwa na waigizaji wengine, walikuwepo wasanii wakubwa waliowazidi umri akina Ray na Kanumba, akiwemo marehemu Mzee Kipara, Dr. Cheni, Bimwenda na wengineo ambao tayari walikuwa wakiigiza, lakini nyota tuling'aa zaidi kwa hawa. Baada ya kuona wametengeneza umaarufu mkubwa kama vijana, walianza kujitanua. Ray kwa kushirikiana na mrembo Johari Brandina Chagula ambaye walikuwa na uhusiano, wakaanzisha kampuni RJ ikiwa imebeba kifupi cha majina yao, yani Ray na Johari. Kampuni hiyo Ray kama kichwa aliifungulia nyumbani kwao maeneo ya Sinza Mori, Dar es Salaam. Wakaajiri wafanyakazi, wakaanza kuzalisha sinema zao na kusambazwa na kampuni ya Steps Entertainment ambayo wakati huo ndio ilikuwa ikinunua na kusambaza filamu za wasanii katika mfumo wa DVD. Lakini vipi kuhusiana na Kanumba, jinsi alivyopiga mwingi kuliko Ray? Lile swali la Ray alifanikiwa zaidi kupitia uwepo wa Kanumba tunaweza tukalipata hapa. Wakati huo Kanumba alibaki Mtitu Game akiendelea kuusoma mchezo ambao aliweza kujitanua kwa kufanya filamu nyingi ikiwemo Datu Lagos, Cross My Sin alizoshirikiana na nyota kutoka Nigeria akiwemo Mercy Johnson. Basi Ray akajibu mapigo. Baada ya kusoma mchezo akiwa chini ya Mtitu Game, Kanumba alijibu mapigo ya Ray kwa kuanzisha kampuni yake ya Kanumba The Great Film, na hapo ndipo vita ya wawili hawa kisanaa ikashika kasi mno. Wote tunakumbuka. Mashabiki wa sinema wakawa wanazisikilizia kazi mpya kutoka kwa Ray, kisha wanasikilizia kutoka kwa Kanumba, naye atatoa nini? Watoto wa 2000 hawawezi kuelewa. Kanumba alinunua gari aina ya Toyota Hiace ya kufanyia shughuli za kuzalisha filamu aliyoipiga machata ya The Great Ray, naye akajibu mapigo kwa kununua Toyota Hiace aliyoandika Ray the Greatest. Mashabiki wao mbali na kuvutiwa na majibizano yao katika upande wa sinema, bado wakavutiwa na majibizano ya maisha yao binafsi, hususan katika swala zima la maendeleo. Kama ingekuwa ni zama hizi, tungesema basi kulikuwa na timu ya Ray na timu ya Kanumba. Ray akatunisha misuli. Ray kutaka kumuonesha Kanumba kwamba yeye ni kiboko, akanunua Toyota Land Cruiser V8 alilojinadi kuwa amenunua shilingi milioni 60. Kanumba naye akawa amejitanua, yeye kanunua Toyota Lexus iliyojinasibu kuwa ni shilingi milioni 78. Hapo ilikuwa ni kazi baada ya kazi wewe. Mashabiki wakawafuatilia habari zao kuhusu kazi na maisha binafsi kupitia magazeti, hususan yale ya Global Publishers ambayo yalikuwa yakichapisha habari zao mbalimbali. Wakati moto wa ushindani ukizidi kushika kasi, Mungu alimchukua Kanumba ghafla mwaka 2012. Hii ilisikitisha sana, Si tu Tanzania bali Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla, kwani nyota yake ilishaanza kupaa. Tangu hapo Ray akapwaya katika ushindani, akakosa pacha kuchuana naye. Kuna wakati Jacob Steven JB alionekana kufiti, akaja Gabo hivi, lakini soko liliingiliwa na sinema za Kikorea na uharamia wa filamu. Bongo Movie ikaonekana kupumulia mashine wewe. Najua unasubiri kufahamu mengi kuhusu haya, lakini kikubwa kuna historia nyingi zilizotengenezwa na wakali hawa. Kuna maisha baada ya Kanumba kuweza kuondoka duniani, Ray aliyapitia. Najua unataka kufahamu chanzo cha kile kifo na mengi kutajwa, ikiwemo masuala ya Freemason na mengineo mengi. Naomba tukutane katika wakati ujao. Hii ni Habari Extra Fact. Asante na kwaheri kwa leo. Tuishie hapa kwanza.